Nani mshindi hapo?
Hakuna mshindi hapa, matokeo yote yanafanana tu.
Angalia. Kibena na Koba wote wamepata 8. Baraka amepata 5 na mimi nimepata 6. Unajua nini? Tunahitaji awamu nyingine ili kupata mshindi.
Mshindi nimeshafika sasa. Hamhitaji awamu nyingine. Subiri mimi niruke muone. Nitawashinda wote. Chezea mimi wewe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 24, 25, 26.
Afadhali amekosea.
Lakini mmeamini eh? Bingwa wenu nimefika. Nimepiga ngapi jumla?
26.
Mimi bingwa. Bingwa wenu. Ai, mimi bingwa, wewe bingwa wenu. Ai!
Huyu naye sifa.
Anajidai, mchezo wenyewe hata hujaisha. Anajidai tu.
Bingwa gani?
Anajidai.
Sasa sikilizeni. Huyu Ngedere huyu ametushinda kwa mmoja mmoja. Lakini tukishindana naye kama timu lazima tutamshinda.
Kweli bwana.
Wewe angalia pointi zetu pale. Tukijumlisha pointi zetu lazima tunamshinda.
Kweli kabisa.
Wewe angalia 8 jumlisha 5
ni 13.
13 jumlisha 6 19 jumlisha 8
19. ni 27. Alafu na Ngedere amepata 26 tu. Unaona eh? Kwa pamoja tunaweza kumshinda.
Yaani lazima.
Kibena umepata 8. Na Koba umepata 8 pia. Mkiruka pamoja nyinyi wawili mara 8 itakuwa 16. Sijui mmenielewa?
Ndio.
Mbona sijakuelewa vizuri hapo kiduchu?
Hawa si wawili. Wakiruka mara 8 kwa pamoja unafanya 2 mara 8. Yaani hizi 2 uzichukue mara 8. Hii ndiyo maana ya 2 mara 8.
Aha, nimeelewa. Ukichukua 2 mara 8 utapata 16.
Hapo tutakuwa bado hatuwezi kumshinda.
Labda mimi naona sisi wote hapa tukiruka kwa pamoja tutamshinda. Lakini wakina nani watatushikia kamba?
Ah, hiyo sio tatizo. Ngoja niwaite rafiki zangu watushikie.
Tumesikia umetuita Kibena. Haya, tueleze tumekuja.
Asanteni sana kwa kuja. Yaani nyinyi ni wema. Kila siku mnanisikiliza. Sasa sikiliza. Leo tunaomba mtusaidie kushika kamba. Tunataka kushindana tena na Ngedere.
Huyu Ngedere?
Mara ya kwanza alitushinda. Si unamwona anavyoshangilia eh? Hadi sasa bado anafurahia, anajifanya yeye ndio bingwa. Hajui kama tutamshinda. Hey, atanuna muda si mrefu.
Hilo tu? Tutawasaidia.
Ngedere! We Ngedere!
Vipi?
Njoo.
Vipi? Mnataka turuke tena? Amniwezi jamani.
Utaona.
Yaani kama nafanya mazoezi yani.
Haya, utaona.
Ngedere, anza kuruka wewe sasa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 25, 26, 27, 28.
Mi mshindi bwana.
Ngedere, wewe ulisema unaweza kutushinda sisi wote. Sasa angalia, sisi wote tukiruka kwa pamoja na tutakushinda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aya!
Saba tu. Mmeshindwa, si mnaona wenyewe?
Ngedere, kuwa mpole wewe. Yaani unashangilia mapema. Tukokotoe kwanza.
Sisi tupo wanne hapa na kila mmoja ameruka mara 7. Kwa jumla tumeruka 4 mara 7. Unajua ni ngapi hiyo?
4 mara 7? Mimi sijui bwana.
Sikiliza. 4 mara 7 maana yake Tunachukua hii 4 mara 7. Ehe, ambayo ni
4 jumlisha 4 ni 8.
Sawa sawa.
Halafu naendelea kujumlisha. 12, 16, 20.
Sawa, 24, 28.
Tumepata 28 sasa na ngedere yani.
Da, nyinyi wajanja. I say, noma. Mmetumia hisabati kushinda eh? Haya bwana. Kweli akili ni nywele.
Na sisi tunataka turuke.
Nani atawahesabia kina tembo?
Mimi.
Au tuhesabu wote.
Moja.
Hii baba tumepata 0.
Lakini mpo wawili. Kwa hiyo ni 2 mara 0. Hebu Kibena kwanza tupe jibu hapa.
Mimi najua kitu chochote mara 0 ni 0, kwa sababu 0 maana yake hakuna kitu.
Ah, mnakumbuka ule wimbo?
Wimbo gani?
0 ni nini?
Ah, shaujua.
Hebu imbisha tena.
0 ni nini?
Maana yake hakuna kitu.
Aha, nitaka muelewe sifuri katika kuzidisha maana yake nini. Naona mmeshaelewa sasa, lakini sisi kuruka tunaweza kuruka mpaka asubuhi.
Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. Akili zaongoza mwili kufikiri na kuhisi, kuona na kutambua, kusikia, kuelewa. Tatizo likitokea ni lazima kutatua, kujiuliza kwa nini ni lazima kutafakari. Tumia ubongo, tumia ubongo, Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la.
Habari yako Rajabu.
Nzuri.
Unaweza kutuonyesha vipi unatengeneza hizi katuni za Ubongo Kids?
Yeah, hizi katuni za Ubongo Kids kwanza tunaanza na script. Script kisha kuwa imeandaliwa, tunakuja tunatengeneza sketch ambayo inakuwa ni storyboard. Kwa hiyo hii storyboard tukishaitengeneza, tukishachora, ambayo ndio itakuwa ni flow nzima ya ile story. Tukishamaliza kuitengeneza hii, tunakuja tunaiskani. Tukishaiskani inaingia kwenye kompyuta. Kwa hiyo hii ndio tunakuwa tumeshaingiza sasa kwenye kompyuta hapa, tunaiona kwa pamoja kwamba story hii, hizi ndio shots zake na ndio hizi kwa pamoja. Baada ya kuingiza kwenye kompyuta, tunaandaa kitu kinaitwa animatic, ambapo tunachukua ile sauti ambayo tumerekodi studio, tunaingiza pamoja na hizi picha za kwenye sketch ambazo tumeshazifanya. Kwa hiyo hii ndio story yenyewe tunakuwa tumeshaingiza kwenye kompyuta, kwa hiyo tunakuwa tuko nayo hapa. Kwa hiyo baada ya hapa sasa ndio tunakuwa tunaanza kufanya animation sasa. Hapo tunakuwa tumeshatengeneza kabisa characters wanakuwa wako tayari. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa havipo. Kwa hiyo tukicompare hii shot hii ndio iko ni shot hii hapa hii. Kwa hiyo walikuwa wanaruka pamoja na huyu hapa yuko nao. Kwa sasa baada ya kumaliza zile shots sasa, baada ya kuwa tumesha animate kila panel, kila shot hapa tumekuwa tumesha animate, tunakuja tunaziingiza zote kwa pamoja sasa. Kwamba zina flow sasa pamoja na sauti, pamoja na picha, zina flow zote kwa pamoja. Kwa hiyo tunazicompile kwa pamoja. Baada ya hapo tunazi export. Kwa hiyo inakuwa imetoka story nzima. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu katika kesi ya animation tunakuwa tumemaliza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Nani mshindi hapo?
Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la.
Ndugu yenu Jamila yuko wapi?
Hatujamuona.
Hamjamuona?
Jamila! We Jamila! Yaani huyu mtoto.
Ile fumbo la Jamila lililofumbwa kwa muda mrefu sasa limefumbuliwa. Jamila alinogewa na vitabu vya Ubongo Kids pamoja na AkiliandMe, ndio maana hakuonekana akicheza na wenzake. Sasa waweza kujipatia vitabu hivi kwa bei rahisi kabisa ya shilingi 7,000 kwa vitabu vya Ubongo Kids na shilingi 6,000 tu kwa vitabu vya AkiliandMe. Vitabu hivi vinasambazwa na mawakala wetu Mkuki na Nyota, Mlimani Bookshop, Enovo Idea Bookshop na wengine wengi. Kumbuka, vitabu hivi vinatumia lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza kwa pamoja. Pata nakala yako sasa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie 0787558448.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, ujambo? Mbona umechelewa kurudi?
Leo nimekuwa na mambo mengi. Nimecheza mpira na pia nimejifunza hisabati.
Umejifunza hisabati mwanangu? Safi sana. Hisabati umejifunza kuhusu nini?
Nimejifunza hasi na chanya.
Kwa mfano?
Hasi 3 jumlisha 2 ni hasi 1.
Na je, ukiwa na hasi tatu mara hasi mbili inakuwaje?
Ah, baba, nimechoka. Tuangalie TV.
Haya. Wewe umesema umechoka. Mbona uende kupumzika sasa?
Naangalia jeshi. Unajua baba, mimi napenda kuwa mwanajeshi.
Kazi ya jeshi yani ni lazima ugangamale. Utaweza kuwa mwanajeshi kweli? We unajua jeshini kuna mazoezi ya kurukaruka, gwaride, unaweza kweli?
Naweza baba, ngoja nikuonyeshe. Kushoto geuka. Nyuma geuka. Si unaona naweza?
Yaani unafikiri kwamba gwaride unaweza kujielekeza mwenyewe? Unahitaji mtu mwingine akuelekeze na wewe ufuate maelekezo. Utaweza sasa?
Kwa nini nisiweze?
Haya sasa nisikilize kwa makini. Nitakuelekeza gwaride maalum linaitwa Multiplication Parade. Hatua mbili, tembea. Hatua mbili mbele tena, tembea. Kwa mara ya mwisho sasa. Hatua mbili mbele, tembea. Umejitahidi kiduchu. Umejitahidi sana. Hebu sasa niambie, hatua ngapi jumla umetembea?
2 2 2, jumla 6.
Sawa sawa. Sasa kwa kifupi unaweza kusema hatua mbili mara tatu tembea. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukasema hatua mbili mara tatu tembea. 1 2 pa pa. 1 2 pa pa. 1 2 pa pa. Katika hiyo multiplication parade wakati mwingine inakuwa na hasi na chanya. Ungependa nikuonyeshe? Wewe unataka kuwa mwanajeshi?
Ndio baba, nionyeshe.
Ehe, sasa nisikilize mwanangu. Katika multiplication parade ya hasi na chanya inatakiwa uwe makini sana kunisikiliza. Unasikia mwanangu eh?
Ndio.
Hii hasi inakuonyesha geuka. Hasi ya kwanza unageuka kushoto kama unaenda upande wa hasi. Umenielewa?
Ndio.
Na kama kuna hasi nyingine tena inakwambia ugeuke upande mwingine. Chap chap yani. Sawa? Yani unageuka upande mwingine chap. Na kama kuna nyingine geuka tena chap. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Ehe, hebu tujaribu sasa. Gwaride la kwanza, hasi mbili mara hasi mbili. Hasi la kwanza. Hasi la pili. Mbili mara mbili, tembea. Nini sasa utapata hapo mwanangu?
Hapa utapata chanya 4.
Vizuri kiduchu. Kweli utakuwa mwanajeshi.
Baba, nimeelewa. Kwa hiyo ikiwa hasi 2 mara hasi 2 mara hasi 2 itakuwa hivi. Ngoja nikuonyeshe. Hasi ya kwanza, hasi ya pili, hasi ya tatu, 2 mara 2.
Okay, hiyo itakuwa ngapi sasa?
Hasi 8.
Aha. Kwa hiyo hasi 2 mara hasi 2 mara hasi 2 unapata hasi 8. Safi kabisa.
Da, baba. Sasa kweli nimechoka. Nahitaji kupumzika. Ila nimependa Multiplication Parade.
Kiduchu! Kiduchu!
Kiduchu, tembea kijeshi sasa. Safi sana. Umeweza, hongera. Hongera.
Lakini mama, ukizidisha namba hasi kwa namba hasi inakuwaje?
Tueleze mama.
Namba hasi mara hasi.
A negative number times a negative number.
Kwa mfano, hasi 3 mara hasi 4. Sasa tuangalie zile hasi kwanza. Umeziona? Hasi mara hasi ni chanya.
That's right. A negative times a negative is positive.
Kwa hiyo 3 mara 4 ni nini watoto?
12.
And what's that in English?
3 times 4 equals 12.
Na hasi mara hasi ni chanya. Kwa hiyo hasi 3 mara hasi 4 ni chanya 12.
That's right. It's positive 12.
Je, ikiwa hasi 3 mara hasi 4 mara hasi 2 ni nini?
Ungeni bongo watoto. Mbona mjiwazishi jamani? Lazima mfikirie wenyewe mpate jibu.
Tumeshajua kwamba hasi 3 mara hasi 4 ni chanya 12.
Kwa hiyo 12 mara hasi 2 ni nini sasa?
Positive times negative is negative.
Chanya mara hasi ni hasi.
Na 12 mara 2 ni 24. Kwa hiyo jibu ni hasi 24.
Kwa Kiingereza mtasemaje watoto wazuri?
Negative 3 times negative 4 times negative 2 is negative 24.
Safi, safi sana. Mmenifurahisha.
Oh, well done. Come on, it's time for music.
Yeah!
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Asa namba hasi ni nini? Namba hasi ni nini?
Pungufu. Pungufu zaidi ya sifuri.
Okay, sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Asa namba hasi ni nini?
Pungufu zaidi ya sifuri.
Namba hasi ni nini? Sifuri ni nini?
Sasa unielewi nini?
Okay, sifuri ni nini? Asa namba hasi ni nini? Ni nini?
Nakwambia hakuna kitu. Yaani namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri.
Ndio, okay.
Unielewi nini?
Nimeelewa sasa. Sungesema mapema.
Sasa unielewi nini? Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu
Tufahamiane jamani. Nyie mnatufahamu, sisi hatuwafahamu. Tutumie picha yako au video yako wakati unatuangalia. Tueleze mtazamo wako katika kipindi chetu. Unapenda nini? Umejifunza nini? Kutupatia picha yako au video yako, tumia email yetu au Facebook hiyo hapo. Ni muhimu jamani, usikawie.
Kutatua, kujiuliza kwa nini ni lazima, kutafakari.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapu hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Ndugu yenu Jamila yuko wapi?
Hatujamuona.
Hamjamuona? Jamila! We Jamila! Yaani huyu mtoto.
Lile fumbo la Jamila lililofumbwa kwa muda mrefu sasa limefumbuliwa. Jamila alinogewa na vitabu vya Ubongo Kids pamoja na AkiliandMe, ndio maana hakuonekana akicheza na wenzake. Sasa waweza kujipatia vitabu hivi kwa bei rahisi kabisa ya shilingi 7,000 kwa vitabu vya Ubongo Kids na shilingi 6,000 tu kwa vitabu vya AkiliandMe. Vitabu hivi vinasambazwa na mawakala wetu Mkuki na Nyota, Mlimani Bookshop, Enovo Idea Bookshop na wengine wengi. Kumbuka, vitabu hivi vinatumia lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza kwa pamoja. Pata nakala yako sasa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie 0787558448.